Matongolo oye! Mimi nitatumia nafasi hii kwanza kujitambulisha, lakini jambo la pili kueleza lengo mahususi ambalo Mheshimiwa Diwani ameona kuwe na mkutano huu leo. Na mkutano huu unaunganisha vitongoji viwili, Matongolo A na B. Na lengo kubwa ambalo ndio lengo mahususi la mkutano huu ni ofisi ya kata chini ya Mheshimiwa Diwani kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata kuendelea kutoa uhamasishaji na kuhamasisha wananchi ili kujitokeza sasa kwa wingi kwenda kujiandikisha katika daftari kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hilo ndio lengo letu mahususi. Na hii sio ziara yake ya kwanza kuzungumzia jambo hili. Ziara ya Mheshimiwa Diwani ilitembea kata nzima kwenye vijiji vyote akitoa elimu kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Leo tumeona turudi kwa ajili ya kuhamasisha watu sasa ili twende tukajiandikishe kwa wingi kwa ajili ya kujiandaa tarehe 27 mwezi wa 11 kwenda kupiga kura na kuchagua viongozi wetu wa serikali. Hiyo ndo dhamira ya mkutano huu. Sasa nisiwe mmalizaji wa mambo, yeye mwenyewe yupo, atapata fursa ya kuzungumza na nyinyi kwa kina, lakini ana desturi yake, nadhani hawezi kuiacha. Anapendaga akizungumza na wananchi nao wazungumze. Kwa hiyo atatoa fursa kadri atakavyoona inafaa, kama ataanza kuzungumza yeye au muanze kuzungumza nyinyi, yeye atatoa mwongozo mara baada ya kushika kipaza sauti hiki. Baada ya kusema hayo, nadhani nimejitambulisha. Naitwa Hamza Ali, afisa mtendaji wa kata ya Dumila. Matongolo oye! Matongolo safi! Mheshimiwa Diwani, karibu sana.
Uchaguzi oye! Maendeleo oye! Maendeleo oye! Maendeleo oye! Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Ndugu zangu watu wa Matongolo, kitongoji cha Matongolo A na Matongolo B, kama wenzangu wametangulia kusema, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kibali cha kukutana hapa leo ili tuweze kuzungumza ambayo tumepanga kuyazungumza. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuwashukuru sana ninyi ambao mmeona ni vizuri kuhudhuria mkutano huu wenye lengo kuu moja tu kama ambavyo imekwisha kuzungumzwa. Nawaona mko hapa baba zangu wakubwa kabisa na mama zangu wakubwa kabisa, kwa heshima sana naomba niwasalimie, shikamoni. Lakini vijana wenzangu, ila mimi nakaribia kwenye uzee sasa hivi, habari yenu? Maana miaka 50 kasoro si haba. Dumila oye, Matongolo oye, si haba. Kwa hiyo Mungu amenijalia, namshukuru sana. Tumekuja kwa lengo kuu moja tu la kuja kuzungumza juu ya uchaguzi, tukiwa tuna lengo la kuwahamasisha katika kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Hilo ndio lengo kuu lililotuleta. Mtakumbuka hivi karibuni tulifanya ziara kwenye vijiji vyote kikiwemo kijiji hichi cha Matongolo. Pamoja na mambo mengine tulizungumza habari za uchaguzi, lakini pia tulipata nafasi ya kuongea na masuala mengine ya kimaendeleo, kupashana habari ya mambo mbalimbali ili tupate nafasi ya kuwahamasisha wananchi juu ya uchaguzi. Kama ambavyo wote mnafahamu, kwa kuwa nchi yetu ni nchi inayoheshimu demokrasia kwa maana ya uongozi wa wengi. Kwa hiyo tumekuwa na desturi ya kuwa na uchaguzi kila baada ya miaka 5. Tunakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tunakuwa na uchaguzi wa serikali kuu. Katika uchaguzi wa serikali za mitaa tunashiriki wananchi kuchagua wajumbe wa serikali ya kijiji, lakini vile vile tunachagua mwenyekiti wa kitongoji, lakini vile vile tunachagua mwenyekiti wa kijiji. Hii ni serikali iliyo karibu zaidi na wananchi na inachaguliwa kila baada ya miaka 5. Mtakumbuka kwa ratiba ambayo imekwisha kutangazwa na serikali kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 tutakuwa na uchaguzi huo. Viongozi wetu watakuwa wamemaliza muda wao na wananchi wote mtapata fursa ya kuchagua serikali nyingine itakayodumu na kutuhudumia kwa miaka mingine 5. Serikali ambayo jumla yake itakuwa na wajumbe 25 akiwemo mtendaji wa kijiji, lakini hao wengine wote watendaji wa wenyeviti wa vitongoji, wajumbe wa serikali, mwenyekiti wa kijiji watatokana na kura zenu. Sasa kama wote mnavyofahamu, ili tufikie hatua ya kupiga kura, kuna mambo ya msingi yanapaswa kufanyika mapema. Na hatua ambayo tumefikia sasa ni uandikishaji wa daftari la mkazi. Uandikishaji wa daftari la mkazi. Zoezi hilo limeanza tarehe 11 mwezi huu wa 10 na tunategemea litakamilika tarehe 20 mwezi huu wa 10. Uandikishaji wa daftari hili unalenga wananchi wote wa eneo husika waandikishwe ili waweze kuwa na sifa ya kwenda kuchagua serikali yao ya mtaa. Bila mtu kuandikishwa katika daftari hilo hatakuwa na sifa ya kwenda kuchagua. Kumekuwa na changamoto kidogo, baadhi yetu wanafikiri ukiwa na ile kadi ya mpiga kura unaweza kuwa na sifa ya kwenda kuchagua. Jibu ni hapana. Ili uwe na sifa ya kwenda kufanya uchaguzi, kwenda kuchagua, ni lazima uwe umeandikishwa kwenye daftari la mkazi. Na sisi kwa kata yetu tuna vituo 20 vya kuandikishia na vimewekwa kwenye kila kitongoji. Hii ndio kusema hapa Matongolo A, hapa ni Matongolo B, hapa Matongolo B tunacho kituo kimoja ambacho watu wote wanakwenda kujiandikisha. Pale Matongolo B tunacho kituo kimoja ambacho watu wote wanakwenda kujiandikisha. Na pale Peapea tunacho kituo kingine ambacho watu wanakwenda kujiandikisha. Wale watu wanaoishi Peapea wanatakiwa kujiandikisha kwenye eneo la Peapea. Wale wanaoishi Matongolo B wanatakiwa kujiandikisha kwenye eneo la Matongolo B. Na wale wanaoishi kwenye eneo la Matongolo A wanatakiwa kwenda kujiandikisha kwenye kituo cha Matongolo A. Ukishajiandikisha hivyo, sasa utakuwa na sifa ya kwenda kuchagua. Na wanaojiandikisha ni watu wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Ndugu zangu, zoezi hili ni muhimu sana, na kutokana na umuhimu wake ndiyo maana imetulazimu sio tu kuishia kutoa matangazo au njia hiyo pekee. Tumeandaa njia 5 ambazo zitasaidia kuhakikisha kwamba kila mwananchi amefikiwa wa kata yetu, amehamasishwa na kuhamasika ili aweze kwenda kushiriki kwenye uchaguzi. Na hapo baadaye kidogo nitawaeleza umuhimu wa uchaguzi huu. Lakini sisi kama kata tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatoa matangazo kwa kutumia vipaza sauti vikubwa. Na tangu tulipoanza tumeshafanya tayari. Tumeletewa gari na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa lenye vyombo vikubwa, limezunguka katika kata yetu. Lakini ukiacha hiyo, sisi wenyewe kama kata tumeshatoa matangazo na tumeelekeza kila kijiji kikiwemo kijiji cha Matongolo kiendelee kutoa matangazo kwa kutumia vyombo vikubwa ili kila mwananchi apate taarifa kwamba tumeanza siku 10 za uandikishaji. Baada ya tarehe 20 uandikishaji utafungwa, na hiyo itamaanisha wote watakaokuwa wamechelewa hawatapiga kura. Sisi tutoe taarifa hizo kwa umuhimu wake na kwa msisitizo mkubwa. Lakini njia nyingine ambayo tunaendelea kuitumia ni njia hii ya mikutano. Mtakumbuka tumefanya mikutano ya vijiji vyote 5 katika kata yetu, tukiwahamasisha watu na kuwaelezea kwamba tarehe 11 tutaanza uandikishaji. Lakini vile vile sasa tumeingia kwenye mikutano mingine ya vitongoji.
Ambayo tunaendelea nayo, na kwa bahati nzuri hapa Matongolo kimekuwa kituo chetu cha kwanza. Kesho tutaendelea kwenye kituo cha Dumila, kesho kutwa tutaendelea vituo mbalimbali Dumila Juu, siku itakayofuata na itakayofuata. Tunajaribu kuzunguka kwenye vitongoji vyote kuwapelekea watu habari kama njia ya pili itakayotusaidia wananchi wetu wapate taarifa na wapate kuhamasika kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwenda kuandikishwa ili wawe na sifa ya kuchagua serikali zetu za vijiji. Tumetuma ujumbe maalum kama njia ya tatu. Tumetuma ujumbe maalum kwenye maeneo yetu yote ya ibada, kwa kuwa huko pia tuna makusanyiko makubwa ya watu. Tumetuma ujumbe maalum kwenye makanisa yote kwenye kata yetu ya Dumila, ujumbe maalum kwenye misikiti yote kwenye kata yetu ya Dumila, na tumewaomba wachungaji, mashehe, maustadhi na maimamu watusaidie kutoa matangazo hayo kwa waumini wao kwamba tuna siku 10 tumepewa na serikali na zimeanza toka tarehe 11 mpaka tarehe 20 zitaisha. Watu watoke kwenda kujiandikisha kwenye vitongoji vyao, na wenye sifa ni hawa kuanzia miaka 18 na kuendelea, na kwamba vitambulisho vya mpiga kura havitatumika. Hiyo ni njia yetu ya tatu tunaitumia, ni kwa kutumia timu za uhamasishaji za kila kitongoji. Tumewaelekeza wenye viti wa vitongoji wote kuhakikisha kwamba kila kitongoji kinatengeneza timu ya watu 8 mpaka 10 ambao kwa siku zote hizi 10 watakuwa wana kazi ya kupita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kama si kitanda kwa kitanda, kuwahamasisha watu waende wakajiandikisha. Na sisi tunaamini kwamba timu hizo zikifanya kazi vizuri kama njia yetu ya 4, tuna hakika watu wote watapata taarifa na watu wote watahamasishwa na kuhamasika. Lakini vile vile tumeandaa mikutano ya makundi maalum. Tumeshaanza, tumekutana na wafugaji, tumewahamasisha. Hivi karibuni tunategemea kukutana na kundi la wakulima, lakini vile vile tutakutana na kundi la wafanyabiashara, lakini vile vile tutakutana na kundi la wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Nia ni hiyo hiyo, kuhakikisha kwamba kila mtu anapata ujumbe huu, kila mtu anapata ujumbe huu. Lakini vile vile kuanzia kesho tunatuma taarifa maalum kupitia wanafunzi wetu wa shule za misingi na shule za sekondari kwenda kwa wazazi. Tutatuma ujumbe maalum wa kipeperushi ambao mzazi atapelekewa, tukiwa tumeeleza humo ndani umuhimu wa mzazi kwenda kujiandikisha ili aweze kuwa na sifa ya kupiga kura. Ndugu zangu, kwa nini tumeweka mikakati hii yote mitano mizito ambayo tunatumia muda, tunatumia fedha? Kwa nini? Kwa nini tumeweka mkakati mzito kiasi hicho? Ni kwa sababu kuna umuhimu mkubwa sana wa wananchi kushiriki kwenye uchaguzi huu, kwa kuwa serikali za vijiji ndiyo serikali muhimu sana na ndiyo serikali iliyo karibu zaidi na wananchi na ndiyo serikali inayojihusisha na shughuli za kila siku za wananchi. Tunapokuwa na serikali dhaifu, tunapokuwa na viongozi wasio na sifa, tunapokuwa na viongozi wezi, tunapokuwa na viongozi wasiofaa, tunapata adha kubwa mno sisi kama wananchi. Na kwa sababu hiyo wananchi watakosa haki zao, wananchi watakosa kuhudumiwa kwa wakati. Badala yake tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunapata serikali bora mno kama ambavyo tumewahi kupata serikali bora kabisa kuwahi kutokea hapa Matongolo ambayo sasa inamaliza muda wake. Kwa kulingana na umuhimu huo, ndiyo maana tumeweka mkakati huu mzito wa kuwahamasisha na kuwafikishia watu habari ili waweze kujiandikisha. Ndugu zangu, tumekuja kwenye mkutano huu ili kuwaeleza mambo hayo, lakini pili, ili kuwaomba watu wote wa kitongoji hichi cha Matongolo A na Matongolo B, wote twende tukajiandikishe. Kura yako ni sauti yako ya maendeleo. Unaposhindwa kupiga kura yako, Umeshindwa kuchagua maendeleo kwenye kijiji chako. Kwa nini? Kwa sababu watakuja viongozi wasiofaa na wewe utakuwa unashiriki kuilaumu serikali, wakati umepewa nafasi ya kuhakikisha unashiriki uchaguzi ili wewe pia ushiriki kutuchagulia viongozi walio bora ambao baadaye kupitia kura yako utakuwa umewatuma kwenda kusimamia shule ya msingi, utakuwa umewatuma kwenda kutafuta madawati, utakuwa umewatuma kwenda kusimamia kituo cha afya, utakuwa umewatuma kwenda kusimamia sekondari, utakuwa umewatuma kwenda kusimamia maendeleo yako, utakuwa umewatuma kwenda kusimamia huduma mbalimbali zinazotolewa na serikali. Kwa hiyo unapoacha kujiandikisha na kupoteza sifa ya kupiga kura, unashindwa kuwa mchaguaji wa serikali bora, na kwa sababu hiyo tunategemea utakuwa mlalamikaji. Wote mnafahamu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali bora kabisa inayoongozwa na jemedari mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na watangulizi wake, imekuwa ni serikali inayoheshimu mawazo ya wananchi, na ndiyo maana mmewahi kushuhudia sio tu katika majimbo mengine na vijiji vingine, mmewahi kushuhudia hata katika kata yetu wananchi walipoamua kuchagua viongozi wa vyama vingine, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya tume zake za uchaguzi iliweza kuwatangaza na waliweza kuongoza hapa, waliweza kuongoza hapa. Huo ni ushahidi wa wazi kwamba hii ni serikali inayoheshimu mawazo ya wananchi, inayoheshimu kura za wananchi. Hiyo ndiyo kusema tunapokuja tuwahimize ni ili nyinyi wote muweze kushiriki kuchagua serikali, kuchagua mwenyekiti wa serikali ya kijiji atakayetuongoza kwa miaka hii mitano, kuchagua mwenyekiti wa kitongoji atakayetuongoza kwa miaka hii mitano, kuchagua wajumbe wa serikali watakaotuongoza kwa miaka hii mitano. Na mimi ninayoongea na ninyi ndugu zangu, mimi ni diwani wa kata ya Dumila, diwani ninayetokana na Chama cha Mapinduzi, diwani niliyeshirikiana na serikali zinazoondoka madarakani sasa, niliyeshirikiana nao vizuri katika kuleta maendeleo, serikali iliyoleta mapinduzi makubwa ya maendeleo kwenye kata hii na kwenye kijiji hichi, viongozi ambao walichaguliwa na nyinyi, na sasa tunapokuja kuwahamasisha bado tunaamini mtatuchagulia viongozi bora. Lakini huo ubora wa viongozi ambao sisi kama viongozi tunaotokana na chama tutakuja baadaye kuwaleta viongozi wetu, ili nyinyi mtuchagulie, ni lazima mwende mkajiandikishe. Kwa siku hizi 10 zilizotolewa ni siku za dhahabu. Ukizikosa hizi siku 10 kwenda kujiandikisha, uwe na uhakika umekosa nafasi muhimu sana ambayo tunataraji ungetusaidia kutuchagulia serikali. Ndugu zangu, naomba niseme kwamba kijiji cha Matongolo hapa ndio kwetu. Baadhi yetu tutazeekea hapa, tutafia hapa na tutazikwa hapa. Katika ninyi ninaozungumza na nyinyi hapa, huenda 90% mlioko hapa mtazeekea hapa, mtafia hapa na mtazikwa hapa. Nataka kuongea kitu gani? Nataka kuongea kwamba maendeleo ya eneo letu hatuwezi kuyakwepa, hatuwezi kuwaachia watu fulani. Maendeleo ya eneo letu ni maendeleo yetu sisi sote. Tunao wajibu wa kuhakikisha tunayasimamia maendeleo hayo, na hatuwezi kuyasimamia sisi wote kwa kwenda kwenye usimamizi, lakini tunayasimamia kwa kushiriki chaguzi ili tupate viongozi watakaotuwakilisha. Ndugu zangu, leo ni siku ya tatu tangu uandikishaji umeanza. Tumebakiwa na siku 7 pekee ambazo zitakapokwisha tutakuwa tumemaliza. Mimi nimeshajiandikisha tayari. Miongoni mwetu hapa aliyejiandikisha anyoshe mkono juu.
Na wewe umeshajiandikisha, tuwapigie makofi waliojiandikisha. Lakini kuna jambo lingine. Kuna jambo lingine. Mimi kujiandikisha ingekuwa inatosha nisingekuja hapa. Wewe kujiandikisha ingekuwa inatosha usingekuja hapa. Sisi tumekuja kujiandikisha hatutoshi. Tunahitaji na wengine wote waliobaki, wote wajiandikishe. Na ndio maana nimeanza kutangaza hii mikakati tuliyojiwekea. Sasa nataka niwaombe ninyi, hakikisheni kila mtu nyumbani kwake watu wote wamejiandikisha. Wote kabisa, wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kila mtu lazima ahakikishe, kama mnaishi watatu, mnaishi watano, mnaishi saba, Mungu amewabariki mko 10, hakikisha watu wote wamekwenda kujiandikisha. Hiyo hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, watembelee majirani zako wote, kawaambie twendeni tukajiandikishe ili tupate nafasi ya kuchagua serikali, kumchagua mwenyekiti wa kijiji, kumchagua mwenyekiti wa kitongoji na kuwachagua wajumbe wa serikali. Tembelea majirani zako, kama unapakana na majirani watano, majirani 10, majirani 20, watembelee wote, waambie huwezi kujiepusha kuchagua serikali. Unapojiepusha kuchagua serikali, unajiepusha kwenye maendeleo, kwa sababu kesho hutakuwa na haki ya kumwambia mwenyekiti wa serikali ya kijiji kasimamie shule wakati wewe kumchagua. Lakini ukiwa umemchagua, ulimtuma kwa kura yako, ulimtuma kazi, una haki ya kumwambia nenda kasimamie, nilikuchagua kwa kazi 1, 2, 3. Lakini hatuishii kuambia majirani tu, tunaenda mbele zaidi. Tunaanza na kuwaeleza watu wote walio karibu na sisi. Unaye rafiki yako, unaye ndugu yako, unaye muumini mwenzako, unaye mwanachama mwenzako, unaye mwandani wako, wote wapigie simu, wote waelekeze. Oh, siku zimebaki 7, wai nenda kajiandikishe. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, tutakuwa tumejiandikisha wengi, na kwa kuwa tumejiandikisha wengi, tutakwenda kupiga kura watu wengi, na kwa sababu tutakwenda kupiga kura watu wengi, na wote mnafahamu kwamba sauti ya wengi ni sauti ya nani? Turudie, sauti ya wengi ni sauti ya nani? Wote tukitoka tukaenda kupiga kura, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Huyo atakayekuwa tumemchagua kimsingi ndiye atakuwa amechaguliwa na Mungu kutuongoza, na kwa sababu amechaguliwa na wengi, bila shaka atakuwa ni mtu bora, mwenye uwezo bora, atakayekuwa mtii kwetu, atakayetii mawazo yetu, atakayetii kazi tulizomtuma. Wakati nakuja hapa nilikuwa nategemea kwamba nitakutana na watu wengi kama ambavyo nimekutana na nyinyi hapa. Kwa nini nilikuwa nategemea hivyo? Kwa sababu naelewa mila na desturi ya kata yetu ya Dumila. Kata yetu ya Dumila ni kata ya watu waelewa, sio watu goigoi. Ni kata ya watu wenye maarifa, sio watu wasio na maarifa. Ni kata ya watu wajanja, sio watu wajinga. Ni kata ya watu wanaojifahamu, sio watu wasiojifahamu. Nilikuwa nategemea, na ndivyo ambavyo nimewakuta katika wingi uliokutarajiwa. Lakini sio hilo tu, nategemea pia kupitia sifa za awali ambazo wote tunazo katika kata hii, tuzitumie sifa hizo kufanikisha zoezi hili la uandikishaji. Utafahamu serikali inatumia gharama kubwa sana. Kwenye kata yetu tuna vituo 20, tuna maafisa waandikishaji 20, tuna maafisa wasimamizi zaidi ya 10 ambao wamepewa kazi katika maeneo tofauti tofauti. Serikali inawalipa fedha hawa wote katika kipindi cha siku zote 10 ili kutoa fursa kwa wananchi wetu wote kupata hiyo nafasi ya kujiandikisha. Tusipohamasishana, tusipokwenda, tumejinyima haki ya msingi ya kupiga kura. Ndugu zangu, nawaomba sana mnisaidie. Na ombi hili si mara ya kwanza nimewahi kutoa. Nimewahi kufanya hivyo miaka 5 iliyopita, na niliona tulijiandikisha katika wingi uliokusudiwa, na hata sasa tunalenga Katika kata yetu kujiandikisha watu wasiopungua 15,000. 15,000. Tuna lengo hilo. Juzi na jana takwimu ambazo tunazo tayari tuna watu 3,200. Leo tutakuwa tumeshapindukia kwenye 4,000, tunakwenda 5,000. Na tunaendelea kuongeza hamasa hii ili mpaka tutakapomaliza katika kipindi cha siku hizo 10 katika kata hii tuwe tumeshaandikisha watu zaidi ya 15,000. Ndugu zangu, nyinyi mnafahamu, mimi huwa mnaona nina confidence ya kutosha ninapoenda kwenye mikutano au ninapokuwa na wananchi. Inatokana na nini? Kwa sababu nina hakika wananchi walinichagua, tena sio kwa uchache, walinichagua kwa wingi, wakapanga foleni siku nzima, wanachagua mheshimiwa diwani. Kwa nakwenda kuwatumikia kwa morali, kwa heshima, kwa unyenyekevu, nikiwa na confidence ya kutosha. Tunapochagua viongozi wetu katika wingi mkubwa, tunawapa nguvu ya kwenda kufanya kazi, kwamba watu wameniamini, wamenipa nafasi ya kwenda kuwatumikia, lazima nikawatumikie kwa uaminifu na kwa morali wa kufaa. Unapochaguliwa na watu wawili tu, na nyinyi mnafahamu wapo wale wenzetu waga wanakutana wawili wanachagua. Sasa sikuja hapa kuwaelezea, nitakuja wakati mwingine. Lakini unapochaguliwa na watu wawili tu au watatu, halafu unaongoza watu 5,000, hata wewe mwenyewe unakosa ile hali ya kusimama kwa uaminifu, kwa ujasiri. Lakini unapochaguliwa na watu walio wengi, unajua kwamba hawa wote wameniamini na nina wajibu wa kuwatumikia. Ndugu zangu, naomba tujitokeze kwenda kujiandikisha. Tumuweke mwenyekiti wa kitongoji ambaye atakaa kwenye kiti kitakuwa kimeenea. Kwa nini? Kwa sababu amechaguliwa na kitongoji chote kwa wingi wa watu. Tumuweke mwenyekiti wa kijiji ambaye atakaa kwenye kiti ameenea, sio amekaa nusu nusu. Kwa nini? Kwa sababu wananchi wake wamejitokeza wote kwenda kumchagua. Tuchague wajumbe wa serikali, watu wa maana, wenye uwezo, ambao wakikaa kwenye halmashauri yao hawana utani, wanasema kuna wananchi kwa maelfu wamejitokeza kwenda kupiga kura, wametuamini. Hapa hakuna mchezo, sio kikao cha mchezo, ni kikao cha kufanya maamuzi kwa maslahi ya watu. Haya yanawezekana pale ambapo tutajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo nimetoa wito wa kuwaomba nyinyi ambao bado hamjajiandikisha mkajiandikishe tena mapema kadiri iwezekanavyo. Lakini ukishajiandikisha wewe peke yako hutoshi. Hakikisha watu wa familia yako, kama ambavyo nimetangulia kusema, nao wote wamejiandikisha. Ukimaliza watu wa familia yako hawatoshi, kama nilivyotangulia kusema, anza kuzunguka kwa majirani zako wote wote, kila asubuhi, kila jioni, hakikisha umekwenda kujiandikisha. Ukimaliza majirani zako hawatoshi, anza watu wako wote wa karibu. Mimi kwenye simu yangu ninayo magrupu 21, magrupu yenye maudhui tofauti tofauti yanayohusisha watu walioko hapa na watu walioko nje ya hapa. Hawa wote ni marafiki zangu, hawa wote ni ndugu zangu, hawa wote nina mahusiano nao kwa namna moja ama nyingine. Siwezi kuwanyima habari hii nzuri na habari hii muhimu. Kwa wote nimewaandikia ujumbe. Nimewaandikia ujumbe wote, hakikisha umejiandikisha upate haki ya kuchagua serikali bora. Na sasa hivi naingia hatua ya pili, naenda kwenye hatua nyingine ya kuwatumia message watu wote niliowasajili kwenye simu yangu, bila kujali wako hapa au wako sehemu nyingine, ili niwe nimewafikishia ujumbe wa kuwahamasisha wahakikishe kwamba wanakwenda kujiandikisha. Na wewe ukifanya hivyo, hakuna mtu atabaki. Watu wote walikuwa wamefikiwa na taarifa, lakini kufikiwa na taarifa peke yake hakutoshi. Nahitaji pia kuhamasishwa. Unajua tuna uwezo tofauti tofauti wa kufanya maamuzi. Mwingine akisikia leo anafanya maamuzi leo, mwingine anahitaji siku 3 au 4 kufanya maamuzi. Lakini ukimuhimiza tena na tena na tena na tena, utajikuta na yeye anawahi kwenda kufanya maamuzi. Ndugu zangu, huu ndio ujumbe ambao nimewaletea. Kura yako ni sauti yako inayohusu maendeleo yako. Toa sauti yako kwa kwenda kujiandikisha ili uweze kupiga kura.
Uchague maendeleo. Masuala ya siasa hatuwezi kuwaachia watu fulani tu, kwa sababu mwisho wa siku siasa hiyo itatuhusu sisi wote. Shule ya msingi inatuhusu sisi wote, wasimamizi ni viongozi tunaowachagua. Matibabu, uwepo wa zahanati, uwepo wa vituo vya afya na huduma inayotolewa inatuhusu sisi wote, wasimamizi ni watu tunakwenda kuwachagua. Elimu ya sekondari, wasimamizi ni watu tunakwenda kuwachagua. Huduma mbalimbali za kijamii zote, wasimamizi ni watu tunaokwenda kuwachagua. Kwa hiyo huwezi kusema ni jambo la watu fulani, ni jambo linalotuhusu sisi wote na ni lazima tushiriki. Kwa ndugu zangu, huu ndio wito ambao nimekuja kuwapatia. Najua ni jambo ambalo ningeweza kuongea kwa dakika 2 na likaisha, lakini nimefikiri niongee walau kwa dakika 15 20 ili walau tuweze kuelewana. Lakini vile vile baada ya mimi kumaliza hapa, nitawapa nafasi kama unayo mawazo mengine chanya ambayo tunaweza kuyatumia katika kipindi hiki cha siku hizi chache zilizobaki. Nini tufanye ili watu wote wajiandikishe? Naelewa nilikuja kwenye kijiji hichi tulikuwa tuzungumze kero na changamoto mbalimbali, na tulizizungumza. Zile ambazo tulizipatia majibu tulizipatia majibu, zile ambazo tulitafuta suluhisho tulitafuta suluhisho, na zile ambazo tulikosa majibu wala suluhisho tulizipandisha ngazi nyingine. Lakini nimekuja hapa kwa ajili ya hamasa ya uchaguzi. Kwa naomba na wewe pia nikusikilize, kama unayo njia nyingine ukiacha zile nimetangulia kusema, ama unaweza kutushauri au ukashiriki wewe mwenyewe kwa namna moja au nyingine, ukasema mimi niko tayari kushiriki kwa namna hii na hii na hii. Maneno yako yatamhamasisha na mwingine na mwingine na mwingine. Mwisho wa siku wananchi wetu wote watakuwa wamepata fursa hii adhimu. Baada ya kusema maneno hayo, nirudie kuwashukuru sana kwa kuhudhuria mkutano huu. Nirudie kuwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mkutano huu, lakini hasa kujitokeza katika kujiandikisha kwenye daftari letu la mkazi. Na niwashukuru pia kwa kupokea ujumbe huu. Najua tutakapokuwa tumemaliza mkutano huu, kila mmoja atakwenda kuufanyia kazi kwa maana ya kwenda kutimiza wajibu wake wa kujiandikisha au kuwahamasisha watu wengine. Baada ya kusema hivyo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni. Shalom, shalom.
Na tumesikia diwani akiwa anasisitiza kuhusu masuala ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Je, wewe unalizungumziaje?
Ni kweli daftari la kudumu kupiga kura tumehamasisha na tunaendelea kuhamasisha wananchi ili waendelee kujiandikisha, na nashukuru kwa kweli kwa ushirikiano wa Mheshimiwa Diwani na wenyeviti wa vitongoji tumekuwa tukihamasisha wananchi, na leo hii ni siku ya tatu toka daftari limeanza kujiandikisha, na hizi siku 7 zilizobaki natarajia tu wananchi hawa tutaenda kuwahamasisha, na tumeshatoa ujumbe sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ninaamini hizi siku 7 zilizobaki, wale wa makanisani ambao tukopeleka ujumbe misikitini na zile timu tutakazoziunda kwenye vitongoji za uhamasishaji ndani ya siku 7, tumekwisha toa maelekezo katika vikao vyetu kwa wale wenye viti wa vitongoji, wataunda tume ndogo ndogo za watu ndani ya vijiji kwa ajili ya kuhamasisha. Tumejipanga hivyo.
Na je, mwitikio ukoje kwa wananchi ambao wanatakiwa wakaende kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura?
Kwa kweli mwitikio ni mzuri sana, mwitikio ni mzuri, wamehamasika na wanaendelea kuhamasika katika kijiji chetu.
Je, kwa wale ambao ni walemavu ambao hawawezi, mnawafanyia utaratibu gani wa kuwafikisha kwenye kituo kile cha kuandikisha?
Wale walemavu tutawapa msaada kama alivyonyanyuka mwenyekiti wa kitongoji na kujitolea, na mimi kama mwenyekiti wa kijiji kupitia wajumbe wangu wa halmashauri tutaendelea kuhamasisha kama serikali kuhakikisha wanajiandikisha wote bila kubaki hata mmoja.
Basi naomba ujitambulishe jina lako ili wakujue wanaokuangalia kupitia Asili TV ambao wanakuona hapa live. Jitambulishe jina lako.
Asante sana. Mimi naitwa Saidi Mahamudu Ali, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Matongolo. Niko sasa nje ya muda, tunaenda kwenye kujiuzuru, lakini tunahamasisha ili viongozi wachague kiongozi, ili wananchi, samahani, wachague kiongozi wanayemtaka wao.
Sawa. Unawaambiaje Watanzania kupitia kwenye kipindi kinachoendelea cha uchaguzi huko mbele?
Ninawaambia Watanzania wote tujitokeze kwa wingi sana kuchagua. Tujitokeze kujiandikisha sehemu mbalimbali. Orodha ili tuweze kuchagua viongozi tunaowataka. Na wahamasisha Watanzania wote kwa ujumla.
Asante kwa kushiriki, nashukuru.
Asante. Asante sana.
Asante sana.
Nakushukuru.
Haya. Basi tukiwa hapa kwenye viwanja vya Matongolo ambako tulikuwa kwenye mkutano wa diwani wetu Mwigulila ambaye alikuwa anahamasisha zaidi kuhusu masuala ya kuenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Anawasihi sana wananchi wapate kujiongoza kwenye lile daftari ili wapate kuja kuweza kupiga kura. Basi nikiwa mimi ambaye nilikuwepo hapa katika viwanja vya Matongolo, naitwa Zulfa Kasimu. Karibuni tena katika Asili TV. Asanteni.